Kwanza napenda niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu waandishi wa habari bwana, kwa hakika ndio kila kitu. Msingi bora wa michezo unatengenezwa na waandishi wa habari. Kwa hiyo nafurahi kuongea nao siku ya leo na kuwapa taarifa kuhusu timu yetu. Timu yetu imeingia kambini. Kwanza tulianza katika kambi iliyokuwa kule Ngurudoto mjini Arusha, na tumeweza kuweka kambi ya siku 10. Baada ya pale katibu akatuhamisha tukahamia hapa Dar es Salaam. Tuko katika hoteli ya Tifan tukijiandaa na mashindano makubwa kabisa ambayo kwa mara ya kwanza timu ya Under 20 ya Tanzania imeweza kupata bahati ya kushiriki mashindano haya. Kama mnavyofahamu, mashindano ya Under 20 ya AFCON sio mashindano madogo, ni mashindano makubwa sana. Sasa sisi kwa sababu tumeatilia maanani na kwa sababu ni mara yetu ya kwanza, na kama mlivyoweza kusikia au kuona grupu letu lilivyokuwa gumu, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa makini kuweza kufanya mazoezi yetu ya umakini zaidi ili kuhakikisha kwamba lile tunalokusudia liweze kwenda kufanikiwa. Hatutaki kwenda kule twende tukawe washiriki, tunataka twende tukashindane, na ikibidi ndoto yetu ya kuweza kushiriki kwa mara ya kwanza tena kwenye World Cup itimie, na ikibidi basi tuchukue kikombe ambayo ndio hiyo itakayotupeleka kwenye World Cup. Kwa hiyo tuko hivyo, lakini kingine tukiwa tunaendelea na mazoezi, tuliomba ofisi yetu tukufu ituweze kutusaidia kupata mechi za kirafiki, lakini mechi zetu zilikuwa tupate mechi za kirafiki kule nchini Morocco, lakini kwa bahati mbaya Morocco wamekuwa ni wenzetu ambao tuko nao grupu moja. Kwa hiyo safari hiyo nafikiri kidogo inaweza ikaotambawa kama nitakuwa sikosei sana, lakini kilichofanyika ni kutafuta mechi za kirafiki ambazo zitachezwa hapa nyumbani kwetu, mechi mbili za kimataifa ambazo sijajua zitakuwa na nani, lakini nafikiri wiki hii hizo mechi tutaweza tukazicheza ili tuangalie timu yetu iko vipi. Lakini pia kuna wachezaji wetu professionals ambao wameshafika tayari. Kwa hiyo tunaamini kwamba professionals ambao wapo tukijumlisha na wachezaji wetu ambao walipata bahati ya kuchaguliwa kwenye timu kubwa ya taifa plus wale niliokuwa nao ambao waliipeleka timu AFCON, tutakuwa na kikosi bora ambacho tutakwenda kwa ajili ya kushindana. Pamoja na kwamba muda unaweza kuona kwamba utoshi kwangu, mimi naweza kusema kwa kipindi hichi afadhali, tofauti na ile tulivyokuwa tunajiandaa kwenda kwenye mashindano yenyewe pale Arusha na tukapata nafasi ya kuweza kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya AFCON. Lakini kingine niseme tu, watu wengi wanafikiria maandalizi yanapatikanika kwa urahisi kwa sababu timu zetu za Premier League ndio zinazotoa wachezaji ambao wanakuja kucheza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wachezaji wale wakiwang'ang'ania inakuwa sio rahisi sana kuweza kuwapata ili kufanya mazoezi ya timu ya taifa. Kwa hiyo wakija unapata muda mchache ambao unakuwa ukivi, mwisho wa yote tunafikia pale. Lakini kingine, mimi nilivyomsoma mwalimu mkuu Ndayiragije, alichukua wachezaji wengi ambao hawana, watu wanaona hawana uzoefu wa kuwepo kwenye timu ya taifa. Lakini tunakwenda wapi? Hebu tuangalie huko nyuma tulikotoka. Tulikuwa kila siku tunakuwa na wachezaji wakubwa ambao wana majina kina Kevin Yondani, tulikuwa tumezoea kuwa labda na kina Boko na kina nani. Sasa inafikia sehemu kama kila siku tunaenda na hao hatufanyi vizuri, inafikia sehemu tugumu watu wengine ili wafanye vizuri. Kwa hiyo kufungwa kwa timu hii tena sio kufungwa, mimi niseme tumefanya vizuri kwa sababu tumecheza mechi ya kwanza tumefungwa, lakini mechi ya pili tumeweza kutoka draw 2-2 na timu ambayo kwenye renki wao wako juu kuliko sisi. Lakini bahati mbaya kuna kitu kimoja ambacho kimefanyika, ni kosa dogo limefanyika limesababisha tusi qualify, lakini tulikuwa tuna nafasi hiyo. Kwa hiyo watu wavumilie kuona kwamba sasa hivi ni time ya vijana kuwa groomed ili waweje kuisaidia timu kubwa ya taifa, kwa sababu wao wakubwa tayari washacheza sana, tunafungwa kila siku. Turudi nyuma alikokuwepo Mama Fatuma Saidi Ali, aliweza kuitoa timu ya taifa kwenye mashindano makubwa, tukafanya kujiandaa kwa kipindi kirefu, mwisho wa siku tukaja tukafanikiwa. Mpira wetu sisi wa Tanzania na hasa kwenye timu yetu ya taifa inategemeana na timu kubwa. Kwa maana hiyo kwamba yale ambayo mazuri wameyafanya, of course wachezaji wangu wameyaona, lakini makosa ambayo yamefanyika vile vile wameona. So far tuko na mwalimu Ndayiragije ambaye yeye ndio chief coach wa timu kubwa ya taifa, lakini vile vile ni muumini wa hizi timu zingine kwa sababu yeye ndo anachukua wachezaji huku chini kwa group na kwenda nao, na ndio maana aliweza kuchukua wachezaji wangu kama watano ambao alikwenda nao. Kwa maana hiyo atakuwepo, tutakuwa naye, lile zuri ambalo tumeliona sisi na yeye ambalo anaweza kutuongezea itakuwa jambo jema, na yale makosa ambayo yamefanyika na sisi ambayo tunajua tunaenda kwenye mashindano hatutaki kuyaiga, basi atatuelekeza, tutajua kitu gani cha kufanya. So far tunaye tena na technical director Oscar Milambo, mtu ambaye Anajitoa kwa ajili ya mafanikio ya timu ya taifa, anakuja mazoezini na yeye anapata nafasi, anafundisha timu vile vile, ili mradi kuweza kuwaelekeza vijana kitu gani kizuri ili tuweze kufanya yale ambayo tunakusudia. Kwa hiyo kwa muunganiko huo na umoja ambao tunao, naamini kabisa tunaweza tukafanya kile tunalokusudia. Sasa unategemea mwalimu aje kufanya nini? Kwa mfano tuchukulie mechi ya juzi ya draw yetu ya 2-2. Wakati tushapata goli 2-1, of course tunajua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Sometimes wachezaji wenyewe wanatakiwa wabuni kuona kwamba sasa tunatakiwa tufanye hivi ili tupate mafanikio. Lakini sio kila kitu kwamba lazima mwalimu aseme, apige kelele nini. Sasa kuna kupitiwa, kuna nini. Na ujue mwalimu anapokuwa anakaa na timu, kuna kipindi unakuwa na pressure kubwa. Kwenye ile pressure inapokuwa kubwa, lazima uwe na wasaidizi au watu wengine ambao wanaweza wakakusaidia ili wewe kupunguza ile pressure yako na kuweza kukuonyesha kitu ambacho kinaweza kikaleta mafanikio kwenye timu. Sasa kama hicho kitu kinakuwa hakipo, inaweza kuwa tatizo. Lakini time nyingine watu wanataka, isipokuwa tu kutokana na ile pressure yenyewe ya mchezo na kuona kwamba tulikuwa tunakusudia kitu hichi, lakini sasa kimekuja hichi. Matokeo yake watu mnakuwa mnapagawa, yanatokea matokeo yale ambayo yametokea. Lakini si kweli mtu mwingine walimu wanakuwa blamed kwamba labda hawafundishi, labda hawafanyi nini. Utulivu ni wewe mchezaji mwenyewe. Hakuna tofauti na nyinyi mnafanya kazi, lakini mwisho wa siku unapata mshahara wako. Ukipata mshahara wako lazima ubudget kwamba hela hii nataka nilipe kodi ya nyumba, hela hii ninunue nguo, hela hii ninunue chakula, hela hii nilipe umeme, hela hii nilipe maji, utengeneze budget. Lakini wewe ukitokea tu uko kazini kwako ukapata mshahara, ukaenda kunywa pombe yote, unategemea utapata mafanikio, kila siku utakuwa mtu wa matatizo. Kwa hiyo sometimes wachezaji wenyewe wanatakiwa wajitume na utulivu, watulie na wawe watulivu katika kucheza huo mpira wenyewe.